Bongo 24, the house of all exclusive stories.
Yes, that's how we do it, man. Simba Day, unyama ni mwingi, Kings Music, kama Cowries.
Mzangu tupo ndani ya Upepo Garden, niko na my brother Abdu Kiba from Kings Music.
Shout out to everybody, man.
Tupiga naye the big exclusive.
We do this for you.
By the way, ametoka kupiga big performance.
DJ Hamu, you ready, my brother?
That's why namuona kama yuko hai. Ni aje maji?
I see beautiful ladies in the
Poa poa, mambo
Fresh kama kaa.
house. You ready?
kama kawa, niambie.
Kwa vizuri?
Heavy.
Mambo yanaenda.
Simba, what's up?
Una baya Abdukiba.
Fresh.
Yeah.
Sisi sio milima. Popote tunaweza tukakutana.
Upepo. Yes. Wote, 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 wote.
Sisi sio milima, popote tunakutana, si unajua?
We do this for you.
Mungu bana kapanga milima ikutani, ila binadamu tunakutana.
Wana Simba. This is Simba Day. Yes.
Na ndio hivyo hivyo mkakutana pale wewe Platnumz, Ommy Dimpoz, Mbosso, sio jambo dogo ujue.
Nataka tuimbe wote. Twende. Wote, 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 wote.
Kwa nini hiyo story?
Yes.
Eh? Kwa nini hiyo story?
Tumeiona umepost, umeshare, na sisi tunapenda kuona kweli binadamu anakutana, milima ikutani.
Of course binadamu tunakutana, milima ukutani. So it happened to for something.
Nice.
Yeah.
Na hii ilikuwa ni fresh kabisa.
Ilikuwa fresh kwa sababu
Party people.
unajua sometimes kama inatokea tena kwenye audience lazima muishi kwa sababu ndio hivyo na mnatakiwa kuishi.
Wote. Twende. Wote.
So yeah.
Wakati unaposti ulitengeneza tafsiri mbili. Moja inaonekana kuna peace kubwa sana kati ya Kings Music na WCB, lakini nyingine ikatengeneza kwamba au kuna game hapo inaendelea.
Party people. Yeah. Yeah.
Labda Abdukiba utusanue leo
Hakuna game inayoendelea, ni maisha tu, sometimes ina happen. So kama ilitokea watu wameona wajue ilitokea tu, nothing else, hakuna. Na ikitokea kama watu wamekutana, liwalo wanasema na liwe, so ndo limekuwa hivyo.
kabisa.
Yeah.
Na kwa upande wa Kings Music hakuja kuwa na tatizo lolote baada ya wewe kuposti vile
Nishasema sisi sio milima, tutakutana. Kama tumekutana ime happen tu.
kabisa
Kwa kama ime happen watu wajue ime happen, nothing else.
kabisa.
So yeah.
Au kuna kazi Abdukiba inakuja hapo, Abdukiba featuring yoyote ule kutoka WCB?
2, 2.
Mimi sijui bana. Mungu ndo anajua, sijui nini ambacho kiko mbele. Mimi sijui, Mungu ndo anajua nini ambacho kiko mbele. Kwa kama kipo Watanzania watapata, kama hakuna wajue tu binadamu tunakutana, milima ikutani.
Yeah.
Something big is coming.
Maybe you never know.
Sasa kupitia Instagram yake Harmonize alizungumza kwamba design kama mabrother sasa hivi wameungana hivi.
DJ Rafe.
Umeona Kigoma All Stars imeungana, pengine nayo imetokana na wewe baada ya kuonekana huko na Diamond katika ile siku.
Twende. Twende, twende, twende.
Kilichoonekana kimeonekana, kisichoonekana kitazungumziwa mengine tofauti. Kama picha ilileta tafsiri mbaya, kila mtu ana muono wake, lakini ile ili happen kwa sababu mimi niliitwa sehemu ambayo sijui ninapokwenda ni wapi.
Wapi? Wapi?
Ikatokea nimefika mpaka nimeingia ndani, ndio najaribu kuhisi hapa nilipo, mbona kama ni sehemu ambayo nahisi najua.
Wapi, wapi upepo? Yes.
Baada ya hapo ndo ikatokea moment Diamond anakuja, na ikatokea ile moment ambayo imeonekana, so nisingeweza kupinga.
Party people. Asante.
Kama kuna picha nilikuwa najaribu kuifanya ile tofauti, kuna video mbili au tatu zinaonekana mimi namsemesha tena, namsemesha kwenye lugha ambayo sio nzuri,
Twende, twende,
Yeah.
kwa maana sikutaka iwe, lakini kwa sababu milima haikutani, binadamu tunakutana.
Sumu ikapigwa live,
Upepo.
Unyama
karuka nayo kwa pamoja.
unyama unyama. Lengo sikupeleka mziki mbali, kama unatakiwa kwenda mbali, ikitokea mnapeleka.
Twende.
The way ambapo wanaijua sumu and the way ambapo enjoy nanyi mnaijua vizuri sana.
Sio kuijua vizuri. Mziki mzuri unapendwa popote, so kama kali ngoma itapendwa
Twende.
Mabara yako unaanzisha lini Abdu?
very soon tu, very soon, yani very soon. Waambie Watanzania wawe karibu na social network zangu, Wasisite kusubscribe, watapata tu vishindo.
Ila inaonekana Abdukiba wewe ni moja kati ya watu ambao unapenda kuona game inachangamka.
Nasemaje? Twende.
Pengine the way ambavyo unaona Alikiba Platnumz, the way wanafanya kupitia mitandao, unahisi kabisa inakuza game ya music industry.
Party people, twende.
Sisi ndo tunatakiwa tuvute mziki wetu kupeleka sehemu yoyote tunatakiwa kupeleka.
Asante.
So kama ikitokea na party ina happen, ina happen na tena inaisha. Lengo watu wajue kwamba Tanzania what's going on. Yeah.
Unakuja na nani sasa na wewe?
Nakuja na nani vipi?
Kitaumana na nani mtandaoni?
Asante, asante.
Itajulikana huko mbele.
Eh?
Simba come.
Itajulikana huko mbele kama huku au kule.
We do this for you.
Hivi ama vile?
Hivi ama vile, popote.
Okay, twende, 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 twende.
Big bless to you, my
Tegemeeni lolote, anything.
Cheza.
Bang bang.
Sasa hivi tunaendelea na jambo la Tommy Flavour.
Cheza.
Niko na ndugu yangu hapa.
Asante, asante hapo kati, asante.
Unahitaji bwana lake.
Tunaendelea na tuendelee kusupport albamu yake kwa sababu bado tunatupa nguvu kwenye albamu yake, na ndio maana umeona nipo hapa kwa ajili yake yeye na kuweza kufanya ukubwa na tunauendeleza kufanya uendelee kuwa mkubwa.
Twende.
Kwa hiyo tuendelee kusubscribe pia albamu yake, tuingie kwenye kila engo ya social network kusupport. Mimi pia niko njiani nakuja.
Ila wewe shabiki wa Simba.
Kinoma noma
Mnyama.
kabisa yani.
Leo umeona kikosi?
Nilikuwa uwanjani, wengine tu wako hapa.
Twende.
Yeah.
Yeah.
Enjoy mpira leo.
Sisi hao.
Noma noma sana.
Ngoma Onana.
Upepo.
Yaani in short tuko vizuri.
Big bless you, my G.
DJ Harvey.
Shukran sana my brother.
Simba Day, twende.
Abana ABDUKIBA na hii ni Bongo 24, the House of Pole exclusive stories. Stay tuned, mzee wangu wa balaa anakuja. Tunasomana mpaka wakati mwingine. Ciao, naondoka.